Karibu, karibu, karibu tena katika somo la leo tunapoendelea na somo la utoaji. Niruhusu kusema na wewe dimension nyingine pia ambayo ni ya tatu ya utoaji ambayo inaitwa utoaji wa kafara. Utoaji wa kafara ama inaitwa sacrificial giving. Sehemu hii ya utoaji, basi hapa ndipo mahali pa uzima na uhai. Ni mahali ambapo ni masuala ya damu, masuala ya uhai, masuala ya mauti, masuala ya kulia. Na katika sehemu hii ni ya gharama mno. Utoaji wa aina hii ni ya gharama mno, kafara. Ushawahi sikia labda wengine wakisema alimtoa mtu kafara, alimtoa kafara. Sehemu hii ukisoma katika neno la Mungu ni sehemu ambapo watu walitoa uhai wao, watu walitoa vitu vya thamana ambavyo vilikuwa ni vyao vya mwisho. Na kuna hadithi nyingi katika Biblia ambayo inaonesha hadithi hii ya kutoa sacrificially ama utoaji wa kafara. Ukizungumzia kuanzia Abrahamu, anaambiwa atoe mtoto wake, na si mtoto tu kutoka kwa watoto wengi, mtoto wa pekee. Kumbuka hata Mungu kile alifanya ni hii sacrificial giving. Anasema alipopenda ulimwengu hakufanya maombi, alipopenda ulimwengu alitoa mwanawe wa pekee. Kwa hivyo katika sehemu hii ni masuala ya life and death. It is a dying position, it is a bleeding position, it is a weeping position, sehemu ya kulia. Unakumbuka yule mama nabii anamjia, anamwambia nipe nipikie unga hiyo ya mwisho iliyosalia. Anasema imebaki tu hii, ni mimi na mwanangu tule na tufe. Lakini hiyo ndio mtumishi wa Mungu anahitaji, na ndiyo ikaja kufungua baraka katika maisha yake. Kuna kitu inaitwa sacrificial giving. Ukisoma katika Zaburi ya 126, ukisoma mstari wa 6, anasema ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha, aichukuapo miganda yake. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Sikiza, anasema mtu anapoenda na mbegu zake ni kilio. Unasema hii ingekuwa unga ya kutosha watoto wangu, lakini unaenda kuipanda, na unapoipanda itamea na italeta mavuno. Kumbuka tulizungumzia sadaka ya hiari, ambapo ni wewe kiasi unatoa ndio kiasi utapata. Tukasema iwe ni kwa muda, iwe ni kwa rasilimali, iwe ni kwa nini, chochote kile. Na anasema chochote apandacho mtu ndicho anavuna. Tukazungumzia sadaka ya aina ya pili ambayo tulisema ni sadaka ya kwa kadri ulivyobarikiwa. Kadri ulivyobarikiwa. Na tukaangalia na maandiko. Na leo hii tuko katika sadaka ya kafara. Unatoa ile yako ambayo unasema hii ndio ilikuwa uhai wangu. Sacrificial giving. Ukisoma hadithi ya mama mmoja ambaye alikuwa ni mjane maskini katika kitabu cha Luka sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza hadi 4, anaelezea na Yesu akaangalia watu wakitoa sadaka wakiweka katika sanduku la hazina, na anasema kwa utajiri wao wengine walitoa, yani wako na kingi, lakini ndio hiyo tulisema dimension ya pili, out of your ability. Unaweza ukapeana kadri ya jinsi ulibarikiwa, unaweza kutoa. Lakini dimension hii ya tatu ni ya kafara. Huyu mama ni maskini na ni mjane, akatoa zile peni mbili, ndio akatoa, wakati wengine walikuwa wanatoa kulingana kadri ya walivyobarikiwa. Matajiri walitoa. Kuna dimension ya kutoa ambayo ni ya kadri ulivyobarikiwa, lakini kuna dimension nyingine ambayo ni ya kafara. Yaani unatoa uhai wako, unatoa kilicho chako cha mwisho, unatoa kile ambacho ndio ilikuwa akiba ya mwisho. Kama mkulima anasema ile ambayo ni mbegu anabeba, anaenda nayo kupanda, hii inakuwa ni uchungu, ni kilio, sio kitu rahisi kufanya.
Sio kitu rahisi kufanya, lazima inakugharimu kitu. Ni sehemu ya kutoa kitu kinachokugharimu, inaitwa sadaka ya kafara, sacrificial giving. Naomba ya kwamba Bwana akubariki sana. Tutaendelea wakati mwingine na aina nyingine ama dimension nyingine ya utoaji kwa jina la Yesu. Barikiwa. Ni Mchungaji Mutuka. Amina, amina.